Achilia mbali vita vya siku 6 vilivyopiganwa na Waarabu na Waisraeli katika miaka 1967 ambavyo vilipiganwa kwa siku 6 pekee, ama vita kati ya Urusi na Ukraine ambavyo vina takriban miaka 3 sasa. Hii ni vita ambayo imepiganwa kwa muda mfupi zaidi na kushikilia rekodi ya dunia. Vita vya Anglo-Zanzibar vilivyokuwa vya muda mfupi lakini vikali vilitokea tarehe 27 ya mwezi wa 8 mnamo mwaka wa 1896. Ingawa vilidumu kwa dakika 38 tu, vita hivi vilihusisha mapigano na mashambulizi ya baharini yaliyosababisha vifo vya karibu watu 500. Wengi wa wahanga walikuwa ni raia wa Zanzibar au walinzi wa kasiri la sultani, wakati miongoni mwa wanajeshi wa Uingereza ni mmoja tu alijeruhiwa. Viashiria vya ghasia hiyo vilianza wakati sultani ambaye alikuwa mrengo wa Uingereza Hamad bin Thuwain alipofariki ghafla mnamo tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huo wa 1896, siku 2 kabla ya vita. Ndani ya masaa machache binamu yake Khalid bin Barghash alikuwa amechukua nafasi yake katika kasri na kutangaza kuwa sultani, japokuwa alihitajika kuwa na idhini ya Uingereza kwa hili ambayo haikupatikana. Toka kusainiwa kwa mkataba wa Helgoland Zanzibar kati ya Ujerumani na Uingereza mnamo mwaka 1890, Zanzibar ilikuwa imetangazwa kuwa chini ya utawala wa Uingereza, na hivyo wanadiplomasia wa Uingereza waliokuwepo Zanzibar waliamuru Khalidi ajiuzuru na waliomba ruhusa kutoka kwa serikali ya Uingereza kutumia nguvu za kijeshi ikiwa suluhu ya amani haingeweza kupatikana. Khalidi alikataa na kukusanya takriban raia 2800 kama wanajeshi pamoja na walinzi wa kasri na watumishi ili kulilinda kasri hilo lililokuwa pwani ya mji wa Zanzibar. Tarehe 26 Agosti, wanadiplomasia wawili Basil Cave pamoja na Rear Admiral Harry Lawson walipewa mamlaka na serikali ya Uingereza kuchukua hatua zozote ambazo wataona zinafaa ili kurejesha udhibiti wa Sultanate. Baada ya kutuma onyo kwa Khalidi lililotishia hatua za kijeshi ikiwa hatakabidhi madaraka, Khalidi hakuamini kuwa Waingereza wangechukua hatua baada ya kutoa vitisho vyao na kufanya mashambulizi ya mizinga kwenye kasri majira ya saa 3 asubuhi ya tarehe 27 Agosti mwaka huo wa 1896. Khalidi alikimbia kasiri wakati wa mashambulizi, akatafuta hifadhi katika ofisi ya konsuli wa Ujerumani na kuishi, na kisha akaishi katika koloni la Ujerumani la Afrika Mashariki hadi Uingereza ilipoivamia mnamo mwaka 1916 kama sehemu ya kampeni ya Afrika Mashariki ya vita kuu vya kwanza vya dunia. Miaka 20 baada ya vita ya Anglo-Zanzibar, Khalidi alifukuzwa na kukimbilia visiwa vya Ushelisheli maarufu kama Seychelles na Saint Helena kabla ya hatimaye kurudi Afrika Mashariki ambapo alifariki mnamo mwaka 1927. Mimi ni Frank Damas.